Hapana, hakuna kuongelelea hapa. Tusonge pale. Msonge. Hakuna kuongelelea hapa.
Mpenzi mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo tunazipata sasa hivi. Vile tunazungumza, Sammy Kioko na Tom Daktari wameweza kushikwa pale Machakos na hatujui kile ambacho kinaendelea. Ila mpenzi mtazamaji, nakuomba unipe muda kidogo, maana nataka nikuelezee kila ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho kimefanya Sammy Kioko na Tom Daktari waweze kushikwa katika hali hiyo ambayo mmeweza kuona hapo. Na kuomba kama hujasubscribe uweze kusubscribe kwenye hii YouTube account, maana nitakuletea vile kunaendelea na kila ambacho kitaendelea, na nitaendelea kufuatilia kwa undani sana ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea na Sammy Kioko na Tom Daktari pale Machakos. Maana zile habari tunapata kufika sasa hivi ni kuwa wameweza kushikwa, na si eti ni kushikwa vizuri. Mmeweza kuona hiyo video nimewaekea hapo. Kila ambacho kinaendelea, sijui kama uliweza kupata hizi habari kuwa kuna huyu gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Kuna vile walikuwa na mambo, walikuwa wamevurugana kidogo na Sammy Kioko. Na hii ni kwa sababu ya zile uniform, zile nguo ambazo Sammy Kioko na sistake waliweza kupeana katika kaunti ya Machakos ambazo hazikuweza kufikia watu. Nitaenda kukuwekea video hapa mbele uweze kusikiza kila ambacho kiliweza kurejelea na kikaweza kufanya hadi leo hii Sammy Kioko ameweza kushikwa. Na Sammy Kioko tuliweza kusikia akimpea warning gavana wa Machakos, akimwambia kuwa hizo nguo ziweze kufika na wenye walikuwa wasipate waweze kupata kufikia Sunday, ambapo hilo halikutendeka. Na ndio maana leo hii siku ya Jumanne Sammy Kioko wakaandamana pamoja na Tom Daktari hadi pale county offices za Machakos waweze kufuatilia ni kipi ambacho kinaendelea. Katika harakati hizo kufika pale, it's when wameshikwa na hatujui wameelekea wapi, ila tu nilikuwa niwalete hii habari kwanza muweze kusikiza kuwa ameweza kushikwa wakiwa na rafiki yake Tom Daktari ambaye walikuwa wameandamana na yeye, na nitakuletea kila ambacho kitaendelea hapa hapa na yale ambayo yataendelea kuwahusu pale Machakos. Ila tu nakuomba nikuwekee hii video uweze kusikiza mwanzo hili jambo lilianzia wapi, maana si jambo lilianza leo. Tumeweza kulisikiza siku 3 zilizopita, hadi tuweze kumsikia Sammy Kioko akimpea warning gavana wa Machakos akimwambia kuwa kufikia Sunday aweze kutimiza kile ambacho amewaambia, la sivyo atafuatilia. Hebu msikize.
Madam Governor, I don't know what comes to your mind every time you hear of a supplier, a contractor committing suicide, some even sinking into depression, all because the only mistake they ever did was to supply to your county. You failed to listen. Madam Governor, we don't know what comes to your mind every time you are enjoying time with your family. And these contractors, some of them cannot even afford a meal. Some of them are sick, they are depressed, they cannot even afford medicine. Just because the only problem they ever did was to supply to your county. Madam Governor, we don't even understand what comes to your mind every time such people come out, raise their voices to be listened, but we are met with hostile bloggers cartel with intimidations like you have seen here. Madam Governor, we don't know what comes to your mind, but this is our assumption. You don't care. This does not concern you anymore. It's not your business. Your people through the procurement offices and the finance department have been corrupt to the core. Having a discussion with these people, I have confirmed indeed In Machakos, you can never and you will never be paid without a kickback or without giving them money. These people are suffering. We have no one even to help these people. Our leaders are quiet. And thank you so much for the leaders that have stood to fight for this. This is not only about even Sammy Kioko. I have seen so many people in my DM and in my Instagram, and my heart bleeds every time these people reach out. There were people who wanted to be here today, but they cannot be here. Even their self-esteem cannot allow them to be here. But every time, intimidation, threats, we will do this, we will not do this. We are tired. And today, because it's not my day alone, we were supposed to be many, as I said. I just want to give two or few suppliers or contractors just to say a word, then we can call it a day.
Yes, hicho ndicho kinaendelea. Na tumeweza kuona kuwa kuna vita kali inaendelea chini ya maji ambayo we kama mtazamaji huenda ikawa hujaielewa vizuri. Nami nitakueleweza uweze kuona, tufuatilie moja kwa moja hadi tuweze kuona ni kipi ambacho kitaendelea, ni lipi ambalo litazungumziwa kuhusu haya ambayo yametendeka. Na ndio maana nakuomba tu mpenzi mtazamaji, kwenye hii YouTube channel, kama hujasubscribe, ni subscribe tafadhali. Hiyo tu ndio support unaweza nipa. Angalia hapo chini kwenye jina subscribe, finya hapo, fungulia notification ili usije ukapitwa, maana hili jambo nalifuatilia kwa uharaka na kwa undani sana. Lisije likakupita. Subscribe, fungulia notification na uniwekee like kwenye hii video.